Kuna swali la kwanza ambalo linasema kuna mtu anayesumbuliwa na mizimu ya kichawi. Huyu anasema mimi nasumbuliwa na mizimu ya kichawi. Je, sasa nifanyeje? Anasumbuliwa na mizimu ya kichawi huyu. Inawezekana maeneo anayokaa au ye mwenyewe alivyo, anasema ye mwenyewe anasumbuliwa na mizimu ya kichawi. Sasa anaomba msaada kwa watumishi wa Mungu. Afanyeje? Karibuni watumishi wa Mungu.
Asante, asante sana. Mi naomba kwanza, wewe ambaye unasumbuliwa na mizimu, number one, kitu cha kwanza katika hali hii yote, hakuna mtu ambaye anaweza kukufungua katika hiyo kuzimu. Hakuna. Hakuna mwanadamu, hakuna dokta, hakuna jirani wala mtu. Nashukuru kwamba umetambua kwamba unasumbuliwa. Kanuni ya kwanza, kujitambua kwamba unahitaji msaada, na mtu pekee ambaye anaweza kukufungua kutoka hiyo roho ya kuzimu ni Yesu Kristo pekee. Kwa nini nasema? Naomba tufungue Biblia. Okay. Tutakwenda kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 3
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 8 nitasoma.
mstari wa 8.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Umeona hiyo sasa? Hakuna mtu yeyote duniani ambayo anaweza kukufungua au kukutoa kutoka minyororo ya shetani isipokuwa Bwana Yesu. Umeona? Tukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10
Matendo ya Mitume sura ya 10
mstari wa 38.
na mstari wa 38 nitasoma. Habari ya Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huku na huko akitenda kazi njema ya kuponya wote walionewa na Ibilisi.
Kufanya nini?
Kuponya
Kuponya wote walionewa na Ibilisi.
na Ibilisi.
Kazi ya Bwana Yesu. Kazi ya Bwana Yesu. So kama wewe ni mgonjwa, umekubali kwamba wewe ni mgonjwa na umeelewa wewe ni mgonjwa, unakwenda kwa daktari. Watu wengi leo hii kuliko kwenda kwa Yesu wanakwenda kwa watumishi, wameweka imani zao kwa watumishi, alafu wanakimbia kwenye kanisa hiki na kile na kile. Anasema nimekwenda pale nilihitaji kukombolewa sikupata, nikaenda hapa nimejaribu kukombolewa sikupata. Sasa wewe una kuliko kwenda kutafuta Kristo, kwa sababu Yesu Kristo pekee amepewa ruksa hiyo ya kuvunja kazi zote za uchawi, ya mizimu, sijui ya nini. Ndiyo kazi ya Bwana Yesu. Sasa ukisoma Waebrania 2 mstari wa 14.
Tasoma Waebrania 2 na mstari wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye
Yeye manake Yesu mwenyewe, yeye naye
vivyo hivyo alishiriki nyayo hayo, ili kwa njia ya mauti
ili kwa njia ya mauti
amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yaani Ibilisi.
amharibu yeye aliyekuwa ya nguvu ya mauti. Umeona? Sasa mtu afike sehemu aelewe. Na mimi ningependa leo hii tuweke hii msingi kuliko kutafuta wanadamu. Unajua sisi wanadamu tunaweza kujifanya tuna upako, tuna hiki na kile, Mimi nasema ukombozi wa kweli inakuja wakati Yesu akasema mtajua kweli. Na hiyo kweli ambayo mnajua, haikusema utajua mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu hata kuwepo na wewe wakati usiku roho ya uchawi inakuja kukuvamia. Hata kuwepo na wewe. Umeona? Mimi nakumbuka sini pastor kila saa anaposema kwamba wakati alikwenda kwa mganga wa kienyeji kule kwao, anasema safari niite jina langu. Unakumbuka? Sasa lile pepo likaja kwa jina la yule mtu. Sasa nani anaweza kukukomboa? Nani? Sio mwanadamu. Hakuna mwanadamu anaweza kukukomboa. Hakuna mwanadamu ambaye amepewa uwezo wa kuvunja kazi ya ibilisi hapa duniani. Hakuna dini wala jina lolote lingine isipokuwa jina la Yesu. Sasa kama ni jina la Yesu na kama ni Yesu, basi sisi sasa tunabidi tutafute huyu Yesu ni nani. Umeona? Sasa watu wengi leo hii, wengi kama hao ambaye anasema wanakwenda kwa sababu wao walishazoea mambo ya uchawi, wanakwenda kwa mtumishi wa Mungu kumuona kama yeye ni mchawi atawatatua shida zao. Na mtumishi wa Mungu kama hataweza kukufundisha, umeona, hataweza kukufundisha ukweli, hataweza kukufungua macho yako uone huyu Yesu ambaye ana uwezo, amepewa hiyo mamlaka. Tumesoma pale alipewa mamlaka kuharibu kazi ya shetani. Ndio kusudi hiyo alikuja kuharibu kazi ya shetani. Sasa wewe unabidi uwe mtafute huyu Yesu, mtafute huyu ambaye anaitwa mwana wa Mungu aliye hai, mtafute huyu ambayo alikuja kama sisi wanadamu akavaa mwili. Hakuna nabii mwingine aliweza kuvaa mwili isipokuwa Yesu. Akavaa mwili alipoingia duniani, akavaa mwili akateseka kama mwanadamu, kwa sababu ili kujua hali za wanadamu. Alafu baadaye pale, umeona, akafa, alibidi afe. Umeona, ile mauti ndio likafanya kazi ya kwenda kuangamiza huyu shetani ambaye alikuwa na uwezo. Soma hiyo mstari wa 15.
Waebrania.
2.
Nitasoma mstari wa 15. Awache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa.
Umeona, huyu hapa ambaye ameomba swali ni mtumwa, anaogopa uchawi, anaogopa mizimu ya uchawi. Umeona, ndio maana huwezi kulala, ndio maana umekubali lile wazo kwamba mimi nimerogwa, ukoo wangu ni uchawi. Hiyo uchawi inakufukuzia, huwezi kulala, unapeleka kaburini, unapeleka sijui maji marefu, unapeleka kwenye milima, unarushwa kule, unakimbizwa. Sasa haya yote ni uchawi. Umeona? Sasa issue hapa ni wewe kufika sehemu na kusema, wewe Yesu, kama wewe ni Mungu wa kweli, wewe sasa unaingia wewe kwenye gia ya kumtafuta huyu Mungu, ya kumtafuta huyu Yesu. Kama kweli wewe Yesu ulikufa kwa ajili yangu ili kunitoa katika hiyo roho ya hofu ambayo nimekaa nayo maisha yangu yote. Nikiamka ni hofu, nikilala ni hofu, nikitembea ni hofu, nikitembea kuna sauti zinazungumza na mimi, ni hofu, ni hofu, ni hofu. Hakuna mtu, narudia tena, hakuna mtu wala maji wala mafuta wala si chumvi wala nini, hakuna ambayo inaweza kukuondosha katika hii janga ambayo umekamatwa nayo, umekamatwa kwenye, nisikiliza, liko kwenye wazo lako, haiko kwenye vitu vitendo vinakuja. Shetani anapiga wazo, anapiga fikra, anaipiga ili wewe uanze kuwazi kwamba mchawi anakuja.
Hasa kama hiyo wazo au hiyo fikra haibadilishwi, huwezi kuibadilisha tu kwa sababu unapata maji au unapata mafuta au unapata chumvi au unapata sijui nini. Haitawezekana kubadilishwa. Inabadilishwa wakati akili zako au ufahamu wako inakuwa renewed, Inauishwa.
Inawishwa.
Sasa unakuja kuuishwa wakati wewe binafsi unafanya maamuzi ya kumtafuta Mungu. Nimekuta mimi nazungumza ukweli kwa ujasiri, sina wasiwasi. Nakuta mtu anaweza leo hii kupambana na kutoka katika sehemu fulani ya maisha yake, anafunguliwa. Lakini kama hataamua kutafuta uso wa Mungu, nataka kuambia haya mapepo wako alert all the time. Wao wanatafuta jinsi ya mtu ambaye ametoroka kwenye anga yake kumrudisha. Na Biblia inasema hivi, na Biblia inasema kwamba akirudi anarudi mara saba, anakuja na mapepo saba anawaita. Umeona? Sasa kama wewe hutafanya maamuzi ya kutafuta uso wa Mungu, uelewe kwamba sisi kama watumishi tutakuombea. Pepo itatoka pale pale ambayo tupo. Pepo lazima itoka, haiwezi kusimama, lakini itakutafuta, inakutafuna. Kwa sababu gani? Anajua kwamba hujui neno. Siku ambayo utaamua wewe sasa kwa moyo wako wa undani kwamba mimi nataka kumfahamu huyu Yesu, nataka kumjua huyu Yesu, kama kweli alivunja kazi za shetani, kama kweli alipokwenda msalabani akafa, ana uwezo kunitoa katika nyororo hizi ambayo imenifunga na hofu ya mauti. Kila saa unawazia mauti, kila saa unawazia. Yesu pekee anaweza kukuondoa katika hii hofu ya mauti ambayo umekuwa chini yao kwa miaka haya yote na mizimu. Hakuna mwingine. Lakini nitakuja baadaye, labda nitamruhusu Pasta azungumze na ninyi, lakini nitakuja baadaye nikuonyeshe kwamba ipo vitu ambacho lazima ufanye. Msikia, ipo vitu ambacho lazima utaikae fanya, lakini nimeona ngoja nimpe Senior Pastor na yeye hasemi.
Asante sana Mtume kwa maelezo yako ya ufasaha kabisa mazuri. Mama, kuna hii swali, huyu mtu anasumbuliwa na mizimu ya uchawi. Sasa anasema afanyeje? Mizimu ya uchawi imemwandama kweli kweli. Sasa anasema afanyeje? Karibu mama.
Asante sana kwa swali mzuri. Nashukuru kwamba yeye ametambua alikuwa anasumbuliwa na ame nini?
Mizimu. Yaani anasumbuliwa na mizimu ya uchawi.
Amesumbuliwa na mizimu. Kwanza kabisa nataka kujua umetambuaje hii ni mzimu ya uchawi? Unaona, unatambuaje? Labda pengine unaweza kutambua kivipi? Labda kwa sababu huna ulinzi na unajua kwamba majirani yako au ndugu zako wanacheza na mambo ya uchawi, ushirikina, au ni hisia zako, kwa sababu mambo hajaenda vizuri, au huwezi kulala vizuri, au unapata ndoto mbaya. Wakati unalala labda unaona kwamba kama kuna kitu ambaye inakuja, hofu inakuja juu yako, unaona, au vitu inatembea juu ya paa, unaona. Sasa kuna vitu ambaye inakuamsha, unaona sasa, au kuna kelele fulani ndani ya nyumba. Sasa hivi vitu vyote sasa, labda pengine kwa sababu hujasema, naweza sema hii vitu design kama hii naweza kata kwa kuamia. Na cha pili pia, labda mambo yako hajaenda vizuri, labda unafanya kazi kila wakati unafanya nini, unapata shida na boss wako, au unashushwa cheo, au kila wakati boss hajapenda kazi yako, yani au umefukuzwa. Kuna vitu vingi ambayo inaweza tembea katika maisha yako, asijui kwa sababu wewe hujasema kama nimevamiwa tu, lakini hujasema katika eneo gani. Kwa hiyo nimejaribu kuweka hiyo wazi ili kila mtu ajue namna gani shetani, mambo ya mizimu inafanya kazi. Hii kidogo tu ambayo nimegusa, kidogo tu katika eneo ambayo nimegusa.
Sasa nashukuru kwamba ulikuja kutambua. Lakini nataka kusema ndugu yangu, ulinzi lipo katika Bwana Yesu peke yake. Hakuna ulinzi yoyote kile kingine. Unaweza kwenda kwa waganga kienyeji kwa sababu unataka vitu fanyike. Unataka kazi, unataka mchumba, unataka mtoto, unataka uua mtu mwingine, unataka haribu mtu mwingine, haribu biashara mtu mwingine, au kutakia vibaya kuhusu mtu mwingine. Hii ndio sasa waganga kazi zao, kazi iblisi, wanapenda kuharibu wengine. Na pia labda wanataka kufanikiwa wewe mwenyewe. Sasa kuna vitu kama hicho waganga wanafanya. Lakini vitu vyote ambao waganga wanafanya ni kwa muda tu, ili upate pesa zako. Baada ya hapo hakuna kitu, unarudi kwa sababu hakuna ulinzi. Ndani hii yote hakuna ulinzi. Unaweza sema ulinzi kwa muda, lakini ulinzi wa Yesu ndiye cha mwisho kabisa katika maisha yako. Kwa hiyo sasa basi, kama unataka kuondoka na hiyo mambo ya mizimu, unapaswa kumpa maisha yako kwa Bwana Yesu. Ukishampa maisha yako kwa Bwana Yesu, ulinzi itakuwepo na pia kutembea sawasawa na mapenzi yake. Tulisema maandiko kwamba mtu akitenda dhambi, Mungu hawezi kufanya nini?
Anakuwa ni wa Ibilisi.
Wa ibilisi, lakini hakuna ulinzi pale. Pengine labda amesema nimeokoka lakini nimewamia. Sikiliza, kama kweli umeokoka na unasimama katika wokovu wako na natembea maisha matakatifu, hao yote mizimu yote hawezi kwa kugusa, hawezi kwa kukudhuru, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unayo ulinzi. Hii ulinzi hata kwepo wakati umetenda dhambi. Ukianguka katika dhambi, ulinzi hakipo. Unaona? Sasa basi mimi sijui, yeye ameuliza swali, mimi sijui kama ameokoka au hajaokoka. Kwa hiyo sometimes ni ngumu pia. Kwa hiyo basi kama mtu hajaokoka, kama hajaokoka basi unahitaji kupokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama umeokoka pia unapaswa kufanya upya fikira zako. Unapaswa kukabidhi maisha yako kama dhabihu mbele za Mungu. Hii ni muhimu sana. Naomba tuangalie maandiko katika Marko 16, 16, 17 na 18.
Nitasoma Marko 16 kuanzia mstari wa 16. Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Aminiye na kubatizwa ataokoka.
Na kubatizwa
Sasa huyu ambaye ameuliza swali, kwanza kabisa kama amesema kwamba amevamiwa na wachawi na nguvu au nguvu za giza, kwanza kabisa unapaswa kufanya nini kuokoka? Hii ndio hapa sasa amesema amini na kubatizwa, amesema nini?
ataokoka.
Ataokoka.
Asiyeamini atahukumiwa.
Asiamini atahukumiwa.
Atahukumiwa. Mstari wa 17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Mstari wa 18. Watashika nyoka na wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Amesema kwa jina langu amefanya nini?
Anatoa pepo.
Anatoa pepo. Kwa jina langu anatoa pepo. Sikiliza ndugu yangu, kweli kama umeokoka, unayo mamlaka kwa jina la Yesu, unaweza kuondoka ufanye, unaweza kutoa pepo. Sasa hii pepo hawezi kwa kukuamia wewe. Unaona, kuna aina mbili wa watu. Kwanza kabisa watu ambao wameokoka, wamesimama mzuri katika wokovu wao. Kuna watu wengine amesema wameokoka lakini hawajasimama katika wokovu wao. Na wengine hawajaokoka kabisa. Na mara nyingi sasa, kama usikilize ndugu yangu, usifikiri kama umeshakiri Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi maisha yako kwa sababu ya kutafuta ulinzi, hii hata kusaidia. Sikiliza mzuri sana. Wokovu kwa kuokoka ni maanake nini? Kuokoka maanake kwamba unabadilishwa kwa kiumbe kipya au kuwa mtoto wa Mungu. Ulikuwa mtoto wa shetani. Kama hujaokoka, tulikuwa watoto wa shetani. Kama baba yetu nilikuwa mshetani. Sasa kama umeokoka, baba yako ni Mungu. Unaona? Sasa kama tumehamishwa kutoka baba ambaye ni shetani kwa baba ambaye ni Mungu, na baada ya hapo lazima tulifanya kazi wokovu wetu.
Kwa hofu na kutetemeka. Ina maana kama Mungu yupo pamoja nasi na Mungu anatulinda. Amesema kwa jina langu utakemea nini? Pepo.
Tatoa pepo.
Utoko. Sikiliza, kuna mtu mwingine anaweza kutumia jina la Yesu kama watoto saba wa Skewa, ndio kitabu cha Matendo Mitume. Watu ukiona jinsi Paulo alikuwa anakemea pepo na jinsi Yesu alikuwa anafanya kama pepo, mapepo wana nguvu kwa sababu wako ndani ya Kristo. Yesu Kristo mwenyewe ndiye ameonyesha njia yetu, yeye ni mwokozi wetu. Na Paulo kama mtume na nabii wa Mungu amewakilisha Mungu. Sasa yeye amepewa mamlaka kwa sababu ameamua kwa kutumikia Bwana. Na yeye ameenda kote kote kufanya kazi ya Mungu, na mapepo yote wanawatii na wanafunzi wake wa Yesu, mamitume wengine. Sasa hawa watoto saba wa Skewa wanafikiri, mimi naweza hata kukemea bana na jina la Yesu. Shetani akageuka na akasema, Paulo nafahamu, Yesu nafahamu, wewe ni nani? Shetani amegeuka amewapiga. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kusema hivi, usicheze na wokovu. Kweli kama umeokoka, simama katika wokovu wako na lifanye kazi wokovu wako kwa kutetemeka, kwa hofu na kutetemeka, ambayo ni muhimu sana, kwa hofu na kutetemeka. Na sio kwamba kama huyu amesema, oh, nimewamia ndugu yangu, hii njia yako kabisa, kwamba amesema nini? Amini Bwana Yesu na ubatizwe, umeshaokoka. Mtu ambaye hajaamini ina maana kama hajaokoka. Kweli kama umeokoka, basi kwa jina la Yesu unayo mamlaka yote. Usifanye kama watoto hata wa Skewa ambayo walifanya kwa kuchezea na jina la Yesu. Kwa jina langu utakemea pepo. Una haki, una mamlaka ya kukemea mapepo yote katika jina la Yesu, lazima watakutii. Naendelea kusoma pale, amesema nini?
Mstari wa 18.
17 hiyo, 17.
17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Ishara hizi. Wasema kwa lugha mpya. Sikiliza ndugu yangu, lugha mpya ni muhimu sana. Watu wengi sana wamesema nimeokoka, nampenda Yesu. Kunena kwa lugha ni nguvu yenyewe, kwa sababu huwezi kemea mapepo na akili zako. Unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye atakusaidia. Kwa jina la Yesu nanena kwa lugha, naongea na lugha mpya. Maana yake kwamba Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu, ambaye anawakilisha Kristo, kwa niaba ya Kristo amesema nikiondoka Kristo nitatuma msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakusaidia kustahimili wokovu wako kwa kustahimili majaribu yote katika maisha hii ambayo tunaishi. Unaona? Kwa hiyo sasa ile kunena kwa lugha ni lugha kutoka mbinguni ambayo Yesu mwenyewe atakubatiza kama una shauku baada ya kuokoka kujazwa upya. Sasa hii kunena kwa lugha itakusaidia kwa sababu wakati unaingia katika vitani, lazima ujiandae katika vita. Katika vita hii lazima uweke silaha zako, silaha zako zote. Ina maana kwa kunena kwa lugha, kunena kwa lugha, kunena kwa lugha itakusaidia sana kukupa nguvu kwa kusimama kukemea mapepo. Watu wengi kunena kwa lugha siku hizi, ukisema hivyo kama hakuna nguvu. Kweli nguvu unapata kupitia nini? Kwa sababu lazima uheshimu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ukiheshimu, sasa ukiomba kwa ndani, then ni rahisi sana, haleluya, kufanya nini? Unakemea mapepo. Mapepo lazima atakutii katika jina la Yesu kwa sababu unayo nguvu. Alafu mstari 18.
18 nitasoma. Watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa.
Hawatakuudhuru kabisa. Unaona, hata kama wachawi chochote mtu ameweka ndani ya chakula chako. Wale waganga wengine wanakuja tu, labda ndugu zako mfanye kitu, wanataka kufanya vibaya juu yako, au majirani, labda mpika chakula, labda una share watu kupika nje, umeenda bafuni kuoga, unataka kuja kula katika chakula chako, unaanza kuweka vitu. Unaona? Sasa vitu vingi Biblia imesema hata kudhuru kwa sababu vimefunikwa. Hata kama watu wamefanya vibaya, hata kama umeweka sumu ndani ya chakula chako, kweli kama ukisimama kama wewe kama Mkristo aliyeokoka na ulifanya kazi wokovu wako kwa hofu na kutetemeka, na simama katika ukweli yote kabisa, hii vitu vyote hata kudhuru. Ndugu yangu ambaye umesema umeumia na mapepo, naomba Mpe maisha yako 100% kwa Bwana Yesu. Mimi sijui maisha yako, sijui umeokoka au labda umeokoka maisha yako ni vuguvugu. Ndio maana shetani, sikiliza, shetani hawezi kuja kwako hivi hivi kama kweli umesimama kama Mkristo. Mara nyingi Wakristo ndani ya kanisa wanaenda, Wakristo wanaenda kusali, hawajasimama katika, wale ambao hawajasimama katika wokovu wao vizuri, umefungua mlango kwa ajili ya ibilisi kuingia ndani. Oh, lakini naenda kanisani, natoa sadaka. Hapana. Mtu asihongwe Mungu. Unatoa sadaka sio kwamba unatenda dhambi unatoa sadaka. Hapana. Hawezekani. Mungu haongwi. Sasa huwezi sema natoa sadaka, naishi maisha double standard, double life. Hawezekani. Kwa hiyo lazima usimame katika wokovu wako vizuri, ndipo hapa shetani hawezi kwa kugusa, hawezi kwa kukudhuru wewe. Unaona? Kwa hiyo una nguvu ya kusimama. Hii ndio sasa raha kwa Mkristo aliyeokoka na kusimama katika wokovu wako. Hakuna jina lingine lolote ambaye ameandika chini ya dunia hii ambayo wanadamu wanaweza kuokoka. Ni Yesu Kristo peke yake. Matendo Mitume 4:12. Naomba soma hiyo. Na naongea na watu wote ambao wanatazama kipindi hiki. Haijalishi dini yoyote. Turudi katika Biblia, turudi katika neno. Neno imesema nini?
Nitasoma Matendo ya Mitume 4 na mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Unaona? Hakuna jina lingine ambaye ametupa ili wanadamu wanaweza kuokoka. Jina moja tu ambaye Kristo Yesu peke yake, ambaye amekuja, amekufa msalabani kwa kuchukua kazi zote ya ibilisi, kwa kuharibu na pia magonjwa yetu, shida zetu zote. Amesulubishwa wapi? Msalabani. Sasa sisi tufanyaje? Tuchukue hiyo, tuvaa Kristo kama ameshachukua yote, na tutembee, tutangaze habari njema. Ndio maana Marko 16:15 amesema nendeni ulimwengu yote kufanya nini? Kwa kuhubiri injili ya Kristo. Ndio maana kwa jina langu lazima na kubatizwa umeokoka. Unaona, kama hujaamini hujaokoka. Nguvu lipo ndani ya Kristo peke yake, ndugu yangu. Hakuna kitabu ambaye imeandikwa kama Biblia. Hakuna mtu ambaye amekufa kama mwanadamu yoyote kama Yesu Kristo peke yake. Dini yote imefundisha vizuri tu. Nilikuwa Mhindu na miungu mingi sana ilikuwa tunaabudu. Hata Mungu mmoja hajafa kwa ajili yangu mimi. Dini tunafundisha vizuri tu. Unaona? Tunaabudu sanamu. Wanatufundisha vizuri, lakini hakuna mtu amekufa kwa ajili yangu mimi. Yesu Kristo peke yake amelipa gharama kwa ajili yangu mimi. Unaona? So ndugu yangu, sasa Yesu Kristo amekupa gharama kwa ajili yako wewe. Sasa kweli yuko ndani ya Kristo, mapepo hawezi kwa kukuhamia wewe. Una nguvu. Sasa kama wewe umeamua sasa, basi pokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, itakusaidia. Na Yohana 14 mstari wa 6 pia amesema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akasema
Yeye ndiyo njia
yeye ndio njia
ya na kweli na uzima.
na kweli na uzima.
Mtu
Njia ya kweli, na nini?
na uzima.
Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia mimi. Kwa hiyo Baba ni nani? Mungu. Mtu hawezi kwenda kwa Mungu Baba pasipo kupitia nani? Kristo.
Kristo.
Kristo Yesu. I am the way, mimi ndiye njia.
Njia
I am the truth, mimi ndiye mkweli, ukweli, si ndio? I am the truth and life, na uzima.
na uzima.
Njia, ukweli na uzima.
Uzima.
Mtu haji kwa Baba, Mungu Baba, ila kupitia nani? Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ndugu yangu, dini hata kusaidia, sijui uko kwenye dini gani, mapepo amekuja kuhamia. Dini yako hawezi kwa kusaidia hata kidogo. Yesu pekee anaweza kwa kusaidia wewe. Kwa mujibu ya Biblia, mimi nimefundisha neno la Mungu, sio neno langu, yote lipo ndani ya Biblia.
Kwa hiyo Biblia ndio itakusaidia. Hii ndio neno ambayo sasa unaanza kuweka uhuru kupitia nani? Hawa mapepo yote hawana, mapepo wana nguvu, lakini sio nguvu kama Mungu. Mapepo wana nguvu, lakini Mungu ana supernatural powers. Unaona? The devil has power, but God has supernatural powers ambayo anaweza katika kupiga nini nguvu ya shetani. Sasa wewe kama ukisimama kwa jina langu, amesema, unakipea mapepo. Usifanye kama wao watoto wa saba wasikie, shetani atageuka atawapiga. Kwa hiyo usicheze na wokovu ndugu yangu. Wokovu ni lazima. Kuokoka ni muhimu sana maisha yako. Sijui kama utaongoza sala ya toba watu ambao wanatutazama. Kwa sababu nimeongea hii, huyu anahitaji msaada na wengine pia ambayo wana shida kama hayo, wameamua mapepo, wanahitaji msaada wa wokovu. Sasa labda mzee tuongoze sala ya toba.
Sawa. Wewe ambaye unaangalia kipindi hiki, inawezekana wewe uliuliza swali hili yuko katika luninga unatusikiliza. Hebu nifuatisha maneno ambayo nasema. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kama nilivyo, nifanye niwe mtu mpya.
Bwana Yesu, kuja mbele yako kama nilivyo, nifanye niwe mtu mpya,
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
futa jina langu.